J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Humu.
Hii nikishaiongea, nikishataja hapa, nitakuwa nishawaharibia utambulisho wa uongozi. Na utambulisho, kuna wachezaji wawili unaenda kufanya utambulisho mkubwa. Kuna mmoja utafanywa Tanzania bara, kuna mmoja utafanywa visiwani Zanzibar. Kuna tambulisho mbili za kikatili Yanga anaenda kufanya. Mmoja utafanywa Tanzania bara, mmoja utafanywa Unguja. Huu wa Unguja Ronaldinho Gaucho ndio atautambulisha.
Huo Unguja sasa.
Wa Unguja Ronaldinho Gaucho ndio atatambulisha tarehe 26 mwezi huu. Nakwambia hii hapa, nakwambia tarehe 26 mwezi huu. Maveterani wa Brazil watakuwa Unguja kutana na maveterani wa Unguja. Sawa? Influencer wa Yanga pamoja na uongozi wa Yanga ndio wahamasishaji wa mechi ile. Kwenye kikao tulikuwepo, nakumbuka kikao uliniona kwenye Azam TV. Kwenye kikao tulichokuwepo, Engineer Hersi amewapa ahadi wa Zanzibari. Aliwaambia kuna midfield ambaye ndani ya Yanga Afrika atavaa jezi namba 6 ataenda kutambulishwa visiwani Unguja.
Tarehe 26 mwezi wa 7.
Tarehe 26 mwezi wa 7 usajili utakuwa tayari, kwa sababu usajili unafunguliwa tarehe 15 mwezi huu. Sawa. Mwezi wa 8 tarehe 15 usajili umefungwa. Yanga inaenda kuwa ya moto afadhali hii iliyopita.
Sasa mbona mwakani naiona Yanga mkibeba kikombe cha CAF Champions League.
Babu, kwanza watu wanataka kuogopa waangalie MVP wa Ivory Coast. Nadhani majibu unayo. Kasha saini Yanga Afrika MVP Ivory Coast. Anacheza namba 7, anacheza 10, anacheza 11, anacheza 8.
Celestine Yeko.
Ekwa miaka hii miwili Yanga Afrika.
Wewe unazipata pataje hizi NASSORO? Hizi unazipataga wapi hizi?
Mimi nakwambia miaka hii miwili. Kocha bora miaka 5 mfululizo kacheza robo finali.
Nani?
Miaka 5 mfululizo. Kocha wa Seki Maimosi ndio kocha wa Yanga Afrika.
Na sio tena Mokwena.
Nakwambia kocha wa Ivory Coast ndio kocha wa Yanga Afrika. Na usajili huu anafanya yeye mwalimu. Huu usajili anaofanya mwalimu. Si atubahatishe ujue kwa sasa hivi ndani ya Afrika Yanga ndio timu bora inaongoza kutoa makocha bora. Kwa sababu Yanga alikuwa mtu mmoja anaitwa Nasir Nabi. Nasir Nabi anapokuja Yanga, vyombo vya habari vyote vya Tanzania walimponda Nasir Nabi. Walikuwa wanasema akatoka akakaa bila miezi 6 bila kufundisha. Unakumbuka? Nabi ndio alokuja hapa kachukua baki tubaki mara 3 na fainali ya shirikisho. Nabi anaondoka, waandishi wa habari wote na wachambuzi mliongea Yanga inapoteza kocha bora. Yanga ikaenda kumchukua, sawa, Miguel Gamondi. Anakuja ndani ya nchi Miguel Gamondi, kila mtu kamponda. Huyo sio kocha, huyo sio nini, ana shida, hakai timu miezi 6 anafukuzwa. Miguel Gamondi kaja, anachukua kombe la ligi. Sawa, anaipeleka Yanga robo finali klabu bingwa. Yanga inamtimua Gamondi. Waandishi wa habari na wachambuzi mbadilika. Mnasema Yanga imetimua kocha bora. Yanga ikaenda kumchukua Saidi au Mzee Side kutoka South Africa. Waandishi wa habari na wachambuzi mlituambia huyu kocha South Africa timu yake kacheza mechi 4 hajashinda, kafungwa 3 kasuluhu 1. Huyu sio kocha. Kocha kaja kufundisha mechi 7 tu za Yanga. Kocha anatakiwa na Belouizdad. Kocha anatakiwa
Belouizdad, CR Belouizdad.
si ala Belouizdad. Watu wote wanaongea Yanga anampoteza mwalimu katikati ya ligi. Yanga anaenda kumchukua Abdi Singida. Wanaongea huyu kocha gani? Singida yenyewe hajafundisha. Leo Yanga wamemchukua. Amekuja kwenye ligi ya Tanzania. Abdi katoa sare moja. Tokea aanze kufundisha Yanga Afrika, katoa sare moja, hajafungwa mechi yoyote na wala hajatoa sare zidi ya moja. Alivyokuja alikuwa mbaya. Sasa hivi anakwenda Al-Masry. Wanalalamika tena wachambuzi.
Na waandishi wa habari.
Na waambie kwamba Hamdi alikuta makocha wawili wamefunga mabao 41. Yeye peke yake kafunga mabao 42.
Abdi anakuja kuwa na goli 41 tu Yanga. Sawa. Yaani makocha wawili wamepita, Yanga ina goli 41. Yeye kaja akaweka goli 42. Na ligi hii tokea ianzishwe, tokea izaliwe ligi hii, Yanga ndio mwaka huu kaweka historia. Mimi na wewe mpaka tutakufa, hiyo historia haivunjiki. Yanga akachukua ligi ya msimu huu, ndani ya msimu mmoja akabadilisha makocha watatu. Haijafanya klabu yoyote duniani. Ndani ya msimu huu Yanga ligi tokea ianze na ianzishwe, Yanga peke yake ndo kamaliza na pointi 82. Ligi tokea ianze haijatokea pointi 82, goli 83. Haijatokea ligi tokea ianzishwe. Duniani umetupita timu tatu tu kwa pointi. Duniani hizo pointi wamezitupita timu tatu tu. Pointi 82 duniani, timu zenye pointi 85, 86, 87 zipo tatu tu. PSG, Barcelona, Arsenal.
Hizo?
Liverpool.
Nini hicho?
Ndio walitupita kwa pointi.
Yes.
Kama kuna timu nyingine yote duniani imewapita Yanga kwa pointi nitajie. Mimi nitakuwa siongei tena na kali Yanga navunja hapa hapa. Hii wachambuzi wanakataa kuongea.
Ndio.
Kwa mwaka huu sisi tumeenda kuweka rekodi ya dunia katika timu duniani. Ndani ya msimu huu zimechukua pointi nyingi. Yanga ya 4. Wa kwanza PSG, wa tatu Barcelona. Sawa. Wa kwanza PSG, wa pili Barcelona, wa tatu Liverpool, wa nne anakuja Yanga. Ndio timu zenye pointi nyingi kwenye ligi zao duniani. Ila wachambuzi huwezi kuwasikia kuongea hili. Wamenyamaza kimya. Ile ingekuwa imefanya timu ya wachambuzi, sasa ungesikia wanaongelewa. Sifa napeleka kwenye kamati tendaji ya Yanga Afrika. Huu katika mwaka wana Yanga inabidi wafurahie mwaka huu. Huu mwaka Yanga amechukua kombe kwa tabu mno. Huu mwaka bila umakini wa uongozi wa Yanga Afrika, kombe Yanga ilibidi lisiwe lao. Kombe lilishapangiwa na bodi ya ligi nani achukue kombe. Hakuna ligi yoyote duniani ndani ya msimu mmoja timu inagiwa penalti 20. Ndio ligi hii kwetu sisi msimu huu. Simba akapiga penalti 20.
Na mfungaji bora naye
Mfungaji bora ani goli za kufunga nusu na penalti nusu. Yaani mfungaji bora ana goli 16. Goli 8 penalti, goli 8 kafunga kawaida. Wewe uliwahi kusikia wapi? Wewe ulienda kusikia wapi? Utasikia na watu wasiokuwa na akili timamu inabidi awe MVP. MVP kapiga penalti 8, penalti za halali 2. MVP anapewaje? Na tunakaa kuzungumzia MVP, tunamzungumzia Pacome Zouzoua Ahoua. Kwa nini hatumzungumzii Feitoto? Labda nikuulize wewe, namba za Feitoto haziongei kwa MVP?
zinaongea.
Au huyu Feitoto hatumzungumzii kwa vile Mtanzania? Feitoto kapiga assist 14 ndani ya ligi hii. Hakuna mtu yoyote alopiga assist hizo 14. Na kama kuna mtu ana namba hizo aje. Sio Feitoto ana goli 8. Feitoto man of the match kawa mara 5. Mchezaji bora wa mwezi kawa mara 2. Tumuhesabia huwa kama namba hizo anazo. Watu wanamwambia tu awe MVP, tumuhesabie kama namba hizo anazo. Ahoua ana assist 4. Man of the match mara 3. Ana goli 16. Hizo goli 16 hizo. Sawa. 8 penalti, 8 za kawaida. Anakuwaje MVP huyu mtu? Kwa hiyo maana yake MVP sisi wa Tanzania sasa hivi tunaangalia mtu akiwa mfungaji tu. Hatuangalii namba. Namba za Ahoua na Feitoto, namba za Feitoto zinaongea. Ila Feitoto hazungumziwi kwa sababu Mtanzania. Au angekuwa anacheza Simba au Yanga, ungesikia tu tunamzungumzia Feitoto kwa vile anacheza Azam. Ndio tumzungumzie. Ila katika wachezaji tunataka kwa wachezaji bora. Feitoto yumo, uwezo ukamwacha.
Najua hilo.
Sawa, lakini watu hawazungumzi, wachambuzi hawamzungumzii. Waandishi wa habari hawamzungumzii. Sisi mashabiki hatumzungumzii kwa vile mzawa.
Sasa
Ila mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
kweli. NASSORO amezungumza hapo kuhusiana na Fei. Twende sasa kwenye uongozi. Ungetamani msimu ujao kuongozwa na Rais Karia yule yule, sababu amefanya mengi kwenye nchi yetu. Wewe uko upande gani?
Labda nikwambie kitu kimoja, unaniuliza Zakaria. Karia yapo aliyofanya mema na yapo aliyofanya mabaya. Sio leo? Yapo mema yake na yapo mabaya yake. Sio unaelewa? Ila wewe ukiniuliza unapenda aendelee au apende aendelee? Wanaopiga kura tayari wanataka waendelee. Mimi nafanyaje? Wanaopiga kura wanalazimisha aendelee.
Wanalazimisha au wanataka wanapenda?
Hii ikalazimisha kwenda kwa sababu mimi najua kama wao walikuwa wanataka aendelee, wangeenda kumpa kula. Wangeenda kumpa kula vipi? Wangewaacha watu waliochukua fomu waende kugombania nao tuone bato. Kweli wao wanamtaka? Lakini hii mara ya pili uchaguzi wa shirikisho unafanyika, mtu anakuwa mgombea mmoja tu, hana mpinzani. Kwa hiyo ukisema ndio, ndio huyo huyo, ukisema sio, sio kama huyo. Sio? Kwa hiyo Karia mimi naona uendeshaji wake anavyotaka yeye kufanya anafanya. Ila sisi tunajua Tanzania uongozi una miula. Ikifika miula miwili tayari inatosha, waachie wenzako. Sasa hapa tunaona sasa hivi tunaona mtu kajimilikisha shirikisho. Mtu kajimilikisha shirikisho. Kwa hiyo na wao watu wanaoenda kupiga kula wamehitaji mtu watoe fair play ya mpira, mpira uende kidikteta, acha uende.
Elewa hapo.
Si ushaelewa? Kwa hiyo hata sisi tukiongea, tukifanyaje, haina maana yoyote. Tushaongea sana, lakini wenyewe washaamua wafanye hivyo. Ila mimi ninachosikitika, wasingezulumu hela za watu.
Pesa za watu zipi?
Ewa. Walitoa fomu za nini? Na wakati wao tayari washakuwa tayari wanataka kwenda na Karia. Na wakati wanajua
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.